Atauza shilingi 5,000. Shanielewa? Na watu ambao ikifika pale, ikifika mimi mwenyewe maskani kwangu, ofisini kwangu, wateja nitakaowakuta wote nitalipa mimi hela kwa sababu ya furaha Simba.
Mlikuwa mnatazama kiasi gani baada ya kuiona sare ilikuwa inanukia leo hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ndio maana kaambiwa ni mpira mpaka uishe ndugu yangu. Huu ni mpira mpaka uishe, ndio maana mpira dakika 90. Ushanielewa bana? Ukiisha ndio unazungumza matokeo ya mpira kwamba bana Simba kafeli au hajafeli. Ushanielewa bana? Ndio maana kaambiwa huu ni mpira una matokeo matatu. Ushanielewa bana? Lakini hii haishi mpaka aishe. Kwa sababu unaona Warabu kama Warabu mpira alikuwa acheze dakika 90, ambao alikuwa anataka mpira ucheze dakika 70. Maana ndugu zake wameingia uwanjani, mara maendeleo mara kadondoka pale, mara kadondoka pale. Ushanielewa? Simba Benjamin Mkapa akiwa katika Benjamin Mkapa ni mtu mbaya sana. Sio kama upande wa pili wametuzalilisha. Ushanielewa? Amekuja hapa kule amegongwa na hapa amegongwa. Jana ile pale amepata mlemavu ndio kidogo mlemavu mwenzake ndio akafanyaje? Ndio akatoboa. Lakini kwa Simba hii Benjamin Mkapa hawa hapa wachinje kondoo. Ushana ndio ngoma imeanza, hii ngoma imeanza. Wa pili walijua ngoma imefanyaje? Imeisha. Lakini haishi mpaka ishe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyopata. Waarabu waendelee kulala. Tunajua mechi zetu zilikuwa zinachezwa na watu wengi sana. Tuchezi na Waarabu tu. Tulikuwa tunacheza na watu wengi nchi ya Tanzania.
Kina nani hao?
Ushanielewa? Kwani hujui ndugu yangu? Ni Yanga. Ushanielewa bana? Yanga akitaka furahi, sisi tunalipa furaha shabiki. Unavyonunua jezi Yanga anafanya vibaya, wewe unafurahi mshabiki wa Simba. Unavokaa kwenye kahawa unavomponda Yanga, sisi ndio malipo kwetu. Sisi hatulipwe kwamba bana kama acheza kwamba tunalipwa hela. Sisi ni furaha. Ukienda kijiweni kwetu anatuzogoa sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu washabiki wa Yanga waangalie sisi tunavyocheza, tunacheza kikubwa.
Wewe ndio ulitoka ukiwa wa kwanza kabla ya mpira kumalizika.
Sio kutoka kabla mpira kumalizika. Hapo nataka kumlazimisha mbwa kula mwana, kitu hakiwezekani. Mbwa anakula nyama kakaangu. Nina furaha sana wateja wote watakaofika maskani na Tegeta Kibaoni kupita mataa utakuta kuna meza ya pweza. Ushanielewa? Ukiuliza mwenye pweza wote utakaowakuta wote nitanunulia wateja pweza. Nimefurahi sana ndugu zangu. Nashukuru sana ndugu zangu. Hii Simba inatufurahisha. Ushanielewa bana? Mimi mpaka watoto wangu wanaozalia wote ni Simba.
Simba hii iliyocheza leo. Simba hii iliyocheza leo
Kwani wamecheza Simba gani? Walioshinda Simba gani? Si tunafurahi hapa sisi. Mimi tumefurahi sana kwa sababu upande wa pili washakata tamaa. Kwani Yanga alishinda dakika ngapi Yanga?
ya jioni.
Dakika 94. Ushanielewa bana? Ndio ule ule kipofu kafufuka. Dube. Ushanielewa? Lakini kwa Simba yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo. Mungu alipe sana waandishi wa habari. Tumefurahi sana. Ubaya ubwela wanafanya kazi ubaya. Ya, tunafurahi sana ndugu zangu, asanteni sana.